Una mimba ya miezi 6, haya mambo usiyafanye kabisa. Jambo la kwanza, ikiwa utakuwa unachukua kitu chini, usiiname hivi kuchukua kitu, kwa sababu kwa kufanya hivyo unaleta msukumo au mkandamizo sehemu ya chini ya mtoto, kitu ambacho ni hatari sana kwa mimba ya miezi 6. Either uchuchumae uchukue au uombe mtu akusaidie. Jambo la pili, usiache kutumia iron pamoja na calcium, kwa sababu kwenye hichi kipindi cha miezi 6 ndio mifupa ya mtoto inaimarishwa na kutengenezwa vizuri. Kwa hiyo hata pia kwa kwako na kwa mama wewe na kwa mtoto wako ni vitu ambavyo ni muhimu sana, usiache kutumia. Kitu cha tatu, usitumie vyakula vyenye chumvi nyingi au kuongeza chumvi kwenye chakula. Kwa kufanya hivyo inaweza ikasababisha miguu kuvimba sana. Wakati mwingine unapima protini, sukari, unapima protini iko sawa, pressure iko sawa, lakini unaendelea kuvimba miguu kwa sababu unatumia vyakula ambavyo vina chumvi nyingi au unaongeza chumvi kwenye chakula, kitu ambacho ni hatari sana kwa mama mjamzito. Kwa hiyo tumia chumvi ya kawaida, lakini miguu inapovimba unatakiwa kumwomba mume wako kuifanyia massage au kuweka juu ya stuli. Hiyo unatakiwa kuzingatia. Lakini jambo lingine la nne ni kwa wale wa mama ambao unakuta maziwa yao yakiguswa tu kidogo yanakuwa yanatoa maji maji au kama maziwa maziwa fulani hivi ambao ni hayawi kama maziwa exactly, yanakuwa kama maji fulani meupe meupe fulani. Sasa ikiwa unatokwa na hayo, usishike maziwa wala usimruhusu mwenzi wako kuyapapasa wala kuyanyonya maziwa. Jambo la tano, wakati wa miezi 6 kama hauna shida yoyote unaweza ukashiriki tendo la ndoa. Kama una shida usishiriki tendo la ndoa. Unaweza ukaongea na partner wako mkaangalia namna ya kufanya, lakini kwenye kushiriki tendo la ndoa hapana. Katika kipindi cha miezi 6 zuia sana kupata constipation, kwa sababu mara nyingi sana mtoto anapozidi kukua tumboni, pia wanawake wengi wajawazito wanapata sana constipation, yani digestion ya chakula, ile process inaenda taratibu sana. Kwa hiyo kuvimbiwa na kukosa choo kwa siku kadhaa au kuja kupata lakini kigumu sana ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo hapa itabidi unywe maji kila siku, hakikisha unakunywa maji ya kutosha, lakini pia unatumia mboga mboga, lakini pia na baadhi ya matunda ambayo yana fibers nyingi ambayo yatakusaidia sana kwenye hichi kipindi kuondoa ile constipation. Kwa mfano pears, kuna hizi apple, green apple, yale maapple fulani ambayo ni ya kijani ni mazuri sana, lakini pia ndizi, parachichi, papai ni vitu ambavyo unatakiwa kula ili kuondoa ile constipation. Asanteni kwa kunisikiza. Until next time.